Dunia inakusikia na Mungu anakusikia.
Amna, unajua siwezi kuzungumzia kwamba watu walikuwa wamemkimbia ama la. Lakini katika kila changamoto ukiwa na kitu utakuwa na watu wengi sana. Kikikutoka kile kitu wana back off.
Watu waone.
Lakini akisikia taarifa yoyote nzuri ndo anajifanya anakuja kukuuliza unaendeleaje na nini na nini. Hivyo ni issues za kawaida tu. Sio kwamba ni kwake tu, nadhani kwa kila mtu. Hata ambaye ni maarufu ama asiye maarufu.
Na unajua kwa nini nimekuuliza hicho? Kwa sababu mimi ni miongoni mwa mtu niliku-DM, nilikuomba naomba kuja kumuona my brother, unakumbuka?
Sawa.
Mgonjwa, unakumbuka eh? Ukaniambia ipo safari, akirudi sasa nilivyoona umekaa kimya nikahisi pengine umenipunguza, ndio maana nikauliza hicho. Labda pengine mimi ni miongoni mwa rafiki wasiofaa. Maana wakati nafungua kipindi nilitoa historia ya Professor Jay. Ni kweli nilimwandikia DM, sijakuandikia DM shemeji.
Kwa hiyo kamuuliza shemeji umenipunguza au kumuuliza?
Huyu hapa muulize. Nilimwandikia DM nitaka kumuona.
Ulimchunia Mwijaku eh?
Hapana, sikumchunia.
Alinijibu lakini
Yani nilikuwa najua anataka kuja kumuona, lakini namjua Mwijaku ana kelele nyingi sana. Na sikuwa tayari kuzipokea kwa wakati ule.
Sawa.
Nilikuwa nasubiri the right time ili aweze kufika nyumbani, amuone mwenyewe, aweze kuzungumza naye, si unajua?
Sawa.
kumbe hujanipunguza.
Hapana, sijapunguza.
Uko sawa. Upo sawa. Na umejibu vizuri na upo sawa.
Mbona mnafurahia?
Kwamba kwa muda huu haukuwa muda sahihi
Ndio utajua.
Kwa muda sahihi.
kwa mtu kama Mwijaku. Upo sawa.
Mambo ni mengi. Wewe
Mambo ni mengi, muda mchache.
Sawa.
ungeenda kuleta mambo umepoa.
Lazima ningeokota kwa Professor Jay.
Husna,
Sawa.
Hata kwa mbunge ningeokota.
taarifa. Taarifa ni kwamba nimechukua la pili. Kwamba Mama Joseph amesema kuhusiana kwamba ndoa ni ajira. Alivyosema ndoa ni ajira, Gea akapumua yani kwa kushusha pumzi dunia.
Maana hajawahi kuifanya ajira.
Alafu wewe ukaniangalia mimi, kwa hiyo nikasema hapana, sio kweli, sije nikapitiwa saa 7. Unahisi upumuaji wa Gea kwa kushusha pumzi kwa kiasi hiki kwenye katika experience yake?
Ngoja nikujibu Jose, ngoja nikujibu mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Mimi nimemuelewa sana mke wa Professor Jay.
Ndio.
Na ndio maana kitu cha kwanza alichokisema wakati amekubali kuolewa na Professor Jay, yani hakubahatisha. Yani ni kwamba alikubali, aliingia kwa sijui
Ndio.
Tujibu kwamba wewe
Yeah.
mazima niseme hivyo.
ajira.
Yeah.
Ndio hivyo, yani kwamba alikubali vyote.
Kile
Yeah, okay.
Umeelewa eh?
Kiapo kwa ufupi kile kinasema kwa shida na raha.
Yeah. Yeah.
Basi title
Yeah.
Achilia mbali hivyo, lakini watu wanaapa hivyo lakini wanashindwa.
iko hapo. Lakini
Wow.
Umeona?
wanashindwa wao. Ni kweli.
Lakini yeye aliingia na alikuwa amejipanga kwamba kwa chochote, kwa lolote yuko tayari na mume wake.
Niko tayari.
Na ndio maana
Sawa.
Umeelewa?
ameweza
Yeah.
Sawa.
kupambana kwa hali yoyote.
Tulishangaa umepumua ukatoa hewa. Sasa na sasa pengine wewe hujaanza kumtumikia.
Kupumua kwa game mtaongea baadaye bwana.
Jamani.